That pressure is mounting on the government to reintroduce fuel subsidies as leaders in Nyali warned that rising fuel prices are worsening the cost of living for many Kenyans. Speaking during an empowerment program for youth, women and vulnerable groups, the leaders said the high cost of fuel has driven up prices of food, transport and other essential services. The leaders urged the government to move swiftly and cushion Kenyans from the tough economic situation. They also warned politicians against exploiting youth for political gain, calling instead for investment in programs that create jobs and improve livelihoods. At the same time, they cautioned against politicizing the fuel crisis, saying the matter requires unity and practical solutions. This as hundreds of vulnerable residents also received support to help them start and grow income-generating activities.
Viongozi ningependa kuwa advise waangalie mambo ya uchumi. Najua mafuta inaafektiwa na mambo mengi, kuna macroeconomic kama vile vita na mambo mengi, lakini ningeomba serikali kupitia president wawe very close na watu na wasikie malio ya watu. Joto la kisiasa lipunguzwe. Ni msimu wa development na miradi ikifanyiwa pale ambapo kuna siasa, miradi huwa inaharibika. Mimi kama mshikadau, mimi kama mwana miradi, ningeomba wanasiasa na viongozi kwa sasa wapunguze joto la kisiasa. Constitution inasema kwamba siasa itaanza mwaka ujao mwezi wa pili. Kila mmoja mpaka mimi nitajiingiza katika siasa, lakini saa hii hatuko kwa siasa. Tusaidie watu wetu ili nao ikifika wakati wa siasa wawe na moyo mzuri wa kutusaidia.
Hakuna kupewa 200 kuleta vurugu, hakuna kupewa 200 kupiga mwenzako, hakuna kupewa 200 kusimamisha miradi. Time ya siasa ikifika tutafanya siasa. Sasa hii tunafanya miradi, ndugu zetu, vijana wetu. Nawaomba sana tusimame na miradi na tuache kutumika.